Lazima tupunguze mifugo, tuwe na mifugo michache ambayo tunaweza tukawalisha, tunaweza tukawapatia malisho.
Mm.
Wakati mwingine wanapofuga mifugo wengi unakuta hakuna malisho, hakuna maji, muona eh?
Mm.
Mwisho wa siku ufugaji unaishia katikati, hakuna faida.
Mm. Mwisho wa siku lazima utawafungulia kwenye shamba la mtu tu kwa sababu tayari wamekushinda.
Yes. Na hapo utatengeneza nini? Mgogoro.
Mgogoro.
Sasa ili kuepukana na tatizo hili, lazima hawa watafiti waingilie kati, wawasaidie wafugaji ni namna gani tunaweza tukafanyaje tukafanya ufugaji ambao una tija.
Mm. Mm. Mm.
Pale awali Eugene ulivyokuwa unasema ukasema hivi, ni wapi ya
Mm. Kuna baadhi ya nchi ambazo zinafahamika zinafanya kilimo Australia, wanafanya ufugaji.
hawaweki kwa kusweka ng'ombe.
Eh, eh.
Nikajaribu kuwaza tu, pengine sasa hivi tumeona mvua wakati mwingine, mwaka huu kidogo hatujapata nyingi.
Mm. Mm.
Wakati mwingine mvua ikinyesha sana majani pia ndo tunayapata kwa ajili ya, wakati mwingine hatuwasweki, tunawaacha zizini, tunaenda siku wakatia tunawaleta.
Mm.
Sasa kama mvua haijapatikana, jua limepiga, majani hakuna, tunayapata wapi?
Mm. Mm.
Au ng'ombe anakula ya kitu kingine chochote si majani?
Sasa ndo watafiti sasa wanakuja.
Ndo maana unajua kuhusiana na huyu kusema kwamba labda wakati mwingine mvua hakuna nini, majani tunayapata wapi?
Mm. Mm. Mm.
Unajua sio miaka yote mfululizo mvua hainyeshi. Kuna mwaka mvua inanyesha. Inaponyesha sasa wafugaji tunatakiwa tuvune nini? Maji.
Mm.
Tukishavuna maji tu nini? Tupande majani.
Baada ya miaka 10 ijayo, kama tutaendelea kufuga tunavyofuga leo kwa kuswaga, kutoa ng'ombe kule Maswa na kuwapeleka Tandahimba, tutaleta shida kwenye nchi hii. Kwa nini? Nimeona mwenyewe kule ambako wafugaji waliambiwa waende kuna ardhi, hakuna sasa hivi, ardhi haipo. Watafiti watusaidie kuja na majibu yanayolenga kutatua changamoto za leo, tuone tutaendelea namna hii au tunaweza kukabiliana na jambo hili kwa namna gani. Sisi katika wizara kuanzia mwaka huu tumesema tutakuwa na mass kampeni ya kuelimisha wafugaji wetu nchi nzima kwa kukutana nao wenyewe wafugaji, sio mabwana mifugo, kwa kukutana na wafugaji na kuwaambia hali halisi juu ya mabadiliko ya tabia za nchi na kuambia hali halisi kwamba hatuna muda mrefu tukiendelea kufuga namna hii, mifugo hii tulio nayo tutaipoteza.
BT Busy Traffic.